Hujambo, karibu sana kwenye Corner Flag na mimi ni Mbushi Kwilasa. Leo tuanzie nchini Misri ambako klabu ya soka ya Ahly imetangaza kuanza ujenzi wa mradi wake mpya wa uwanja, mradi ambao unatarajiwa kuwa ni wa kihistoria, lakini pia mradi huu utakuwa na maeneo mbalimbali ya kimichezo kama vile viwanja vya michezo mingine, lakini pia maeneo ya shule, sehemu za kibiashara na hata kumbi kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Ahly wanatangaza kuanza ujenzi wa uwanja huu ambao unatarajia kuchukua kuanzia mashabiki 42,000. Utakuwa ni mkubwa zaidi na wa kisasa zaidi. Lakini hii inaashiria kwamba timu hii inaendelea kuwa timu yenye utajiri mkubwa zaidi barani Afrika na pengine hata timu ambayo inaweza kuchukua muda mrefu kuwa na mafanikio zaidi kwa ngazi ya vilabu barani Afrika kuliko vilabu vingine. Lakini mradi huu wa ujenzi wa uwanja wa Ahly unaweza ukawa unatoa tafsiri na kutoa hamasa pia kwa vilabu vingine haswa vya kusini mwa jangwa la Sahara kuanza shughuli kwa ajili ya miradi mbalimbali ya ujenzi wa viwanja vyake vya kimichezo kujitegemea. Mara kadhaa nyumbani Tanzania vilabu vya Simba na Yanga vimekuwa na harakati za kuanza ujenzi wa viwanja vyake, lakini vilabu hivi havijafanikiwa hata mara moja kuanza. Klabu ya soka ya Yanga imekuwa na harakati za kujenga uwanja wake kwa muda mrefu, na hivi karibuni taarifa zilielezwa kwamba timu hiyo inasubiri tu taarifa rasmi ya kuidhinishiwa eneo ambalo liliomba kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wake pale katika eneo la Jangwani. Lakini je, swala hili litakamilika? Tunasubiri kuona. Lakini Ahly kujenga uwanja huu kuna ashiria pia kwamba wanakuwa katika eneo ambalo wao wanajiimarisha zaidi na pengine kuutawala zaidi mpira wa vilabu barani Afrika kuliko vilabu vingine, licha kwamba ziko harakati kadhaa za kuhakikisha kwamba vilabu vinapambana na kujiimarisha zaidi kiuchumi. Kwako una mtazamo gani, na pengine ungefikiri vilabu vyetu haswa vya Tanzania vingeweza kufanya kitu gani ili kuweza kuimarisha zaidi swala la kiuchumi na pengine hata miundombinu ikiwemo hivi viwanja? Tuandikie maoni yako. Mimi ni Mbushi Kwilasa na hii ni Corner Flag. Asante na kwaheri.